Vizuizi hivi vilivyowekwa katika mzunguko wa Bunyala ni ishara tosha ya mpango wa serikali wa kutatua changamoto la msongamano wa magari katika jiji la Nairobi. Na kuanzia sasa, madereva wanaotumia barabara ya Lusaka wakielekea katikati mwa jiji hawataruhusiwa kuzunguka mzunguko wa Nyayo upande wa kulia. Badala yake, itabidi waelekee hadi daraja lililoko eneo la South C ili kurudia upande huo mwingine wa barabara.
You realize on average the normal Nairobian spends about 4 hours on this road. And we thought as part of our decongestion plans, we are looking at arteries that feed traffic to CBD.
Hata hivyo, shughuli hii tayari imewakanganya madereva wengi ambao hawakuwa na habari kuhusu mpango huu. Tazama dereva huyu ambaye alionekana kukerwa na kufungwa kwa mzunguko huu wa Bunyala na alijaribu kupenya kwa kupitia pembeni, jambo ambalo lilihatarisha maisha yake na madereva wengine waliokuwa nyuma yake. Juhudi za dereva wa gari hili aliyejaribu kuvuka barabara kuu ya Uhuru ziliambulia patupu pale gari lake lilipokwama kwenye tope na ilibidi polisi wa trafiki amshike na kulikokota gari lake. Kwa mujibu wa waziri wa barabara na uchukuzi kwenye kaunti ya Nairobi, Mohamed Abdullahi, mpango huu utapunguza msongamano kwa zaidi ya asilimia 40.
We intend to monitor it continuously for the next 2 weeks to gauge its effectiveness. If it doesn't work, in the unlikely event that it does not work, we can always go back to the drawing board. This is the first one we are starting with.
Hata hivyo, baadhi ya wenyeji wa jiji wameeleza wasiwasi wao kuhusu kutekelezwa kwa mpango huu.
Hii mpango ya kufunga hii roundabout ni poa kama itapunguza jam. Ukiona ilifungwa time ya holiday, saa hii jam ina flow. Tunangojea, tunasubiri kesho. Unajua watu watarudi kazini, makazini mwao.
So we are appealing to the county government of Nairobi to not to demolish all the roundabouts, because not all the roundabouts are causing snarl up in Nairobi.
Serikali ya kaunti itaendelea na mpango wa kufunga mizunguko mingine hapo kesho, huku wakisihi madereva kushirikiana nao ili kufanikisha mpango huu. Denis Otieno, Citizen Nipashe.